Kweli.
Naam, ni makala hiyo inazungumzia sekta ya elimu katika siku hizo 100 za Rais Magufuli pamoja na serikali yake ya awamu ya tano kuingia madarakani. Sekta ya elimu imezungumziwa katika masuala mengi, lakini kubwa zaidi ni hilo la ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba wanafunzi watasoma bure kuanzia chekechea hadi kidato cha nne. Na wachambuzi wangu, tuanze na profesa hapa katika sekta ya elimu. Tumeona hiyo makala, utekelezaji wake unautathmini kwa kiasi gani?
Ni kweli.
Na mwaka ndio umeanza na fedha ndio hizo ambazo zimetengwa na nyingine tayari zimeshaanza kwenda kwa awamu ya kwanza.
Kwanza kabisa nirudie pale pale nilipoanzia wakati nilipokuwa najaribu kutoa tathmini kwa ujumla katika hizi siku 100 za Mheshimiwa Magufuli. Nilianza na kusema kwamba ameonyesha kwa vitendo katika swala la kutekeleza yale mambo muhimu ambayo baba wa taifa alikuwa anayapigania na kuyasimamia, na mojawapo ilikuwa katika swala la huduma kwa jamii, ikiwa ni pamoja na elimu. Kwa wale ambao tulisoma miaka ile, tunakumbuka kabisa kwamba elimu ilikuwa ni bure. Ingawa kwa kweli ilikuwa ni bure, si bure kwa vile kwamba haina gharama yote, isipokuwa serikali ilikuwa ndiyo inayochangia hiyo huduma ya elimu. Na Mheshimiwa Magufuli alivyokuwa kwenye kampeni aliahidi hilo kwamba nikiingia madarakani elimu itakuwa ni bure kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Na hili sasa amelifanya kwa vitendo kwamba zimetolewa bilioni 18.77 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo hela zinasaidia huduma katika sekta ya elimu, kuhakikisha kwamba watoto wanapata huduma zote. Kwa maana nyingine ni kwamba hili limewasaidia sana hata wazazi ambao kwa kweli ni maskini, walikuwa hana uwezo, lakini mtoto anaweza kapata huduma zote za msingi kwa gharama ambayo kwa kweli serikali imechukua hiyo gharama na imebeba huo mzigo. Sasa mimi ninachokiona mimi cha msingi kwangu ni kwamba ni kama nilivyosema kwamba kiongozi yoyote yule ni yule ambaye anakuza imani kwa wananchi, kwa kuwa mkweli, kwa kuwa mwaminifu na kuwa mwajibikaji. Sasa hili amekuwa ni mwaminifu na amekuwa ni mkweli, kwa sababu laiti angekuwa hajatekeleza hilo, ingekuwa ni jambo lingine. Sasa hili amelitekeleza kwa vitendo na tumeshashuhudia kwamba hela zimesha pelekwa katika shule mbalimbali kwa ajili ya kuhudumia masuala ya elimu. Ni kweli kunaweza kuwa na changamoto kwamba labda hela zilizotolewa labda shule labda zimekuwa nyingi kuliko kile kiasi ambacho kimetolewa. Hiyo ni changamoto siku zote katika kutekeleza kuna changamoto. Kwa hiyo naamini sasa tathmini baada ya kuona kwamba je, baada ya kutolewa hiyo bilioni 18.77, je, kumekuwa na changamoto gani? Je, imetosheleza?
Na zilionekana changamoto, Profesa.
Sawa.
Anna Mghwira, tuzungumzie kwa uchache katika sekta ya elimu katika siku hizi 100 ambazo tunazizungumzia, tunazijadili siku ya leo. Katika elimu tumeona ile makala, Nini mtazamo wako?
Hii makala inaendelea kuonyesha ile dhamira ya kuwatumikia wananchi, na hiyo tunakubaliana wote kwamba iko sawa. Ina mambo machache tu ambayo tunahitaji kuyafahamu kwa kina, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kujua mambo kwa juu juu alafu tukayafurahia sana kiasi kwamba tukasahau kwenda undani. Kwa mfano, mwanafunzi anaposema tunamshukuru rais kwa kutuondolea, hiyo ni dalili moja kwa moja kwamba huko tulikotoka nyuma huko watu hao walikuwa wamekwisha kosa imani kwamba kuna kitu kinaweza kikawasaidia, na sio tu kuwasaidia, kwa sababu hapa tunatekeleza wajibu wetu. Hapa mtu anatekeleza wajibu wake kama anavyotakiwa na katiba na sheria ya elimu kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu na ikiwezekana anapata elimu bure. Na ukikumbuka wakati wa kampeni karibu wagombea wote tulisema tutatoa elimu bure, lakini unaitoaje bure? Hilo ndio lilikuwa swali. Sasa hili la kwa hiyo la mwanafunzi kusema tunashukuru serikali ni sehemu ya kutokuelewa kwetu kuwajibika sisi kwamba kumpa mwanafunzi elimu inayolipiwa na serikali Kama mwingine alivyosema, sio kwamba ni bure, ni kwamba ile elimu, hakuna elimu bure. Elimu inalipiwa, lakini inalipiwa na umma. Na kwa nini inalipiwa na umma? Inalipiwa na umma ili tuweze kujenga taifa moja. Tukiwapa wanafunzi wote elimu sawa, kama rais alivyotamka, kama wengine walivyotamka na kama wengine wanavyofanya, maanake tunawaandaa hawa watoto kuishi kwenye taifa moja lenye kunia mamoja, lenye mipango inayoeleweka. Kwa hiyo elimu inakuwa ni haki na sio nini kama fadhila. Ni kama fadhila.
Fedha ndio.
Wale wanafunzi tumesaidiwa ni kama vile ni fadhila, sio fadhila. Lakini kama hatuwajibiki inakuwa fadhila. Katika uwajibikaji inakuwa haki. Na ukizungumzia kwenye lugha ya kisheria inayotumia Kiingereza, inapozungumzia entitlement, maana yake unatakiwa uipate.
Lakini
Mimi ninatakiwa kama kiongozi, ninatakiwa nikupatie. Kwa hiyo hiyo ikae vile, ili atakaye mnyima mwanafunzi elimu ile, mwingine amshtaki kwa mfano, na athibitishe kwamba huyu amenipa, huyu kaninyima, kitu kama hicho.
Lakini tunasema pia ni moja ya mafanikio ana.
Ni mafanikio makubwa kwa sababu tulikuwa hatuna na hatungetegemea kwamba ingetokea kwa haraka kiasi kile.
Aha.
Kwa hiyo hilo ni fanikio. Nimekuwa mjumbe wa bodi za shule za sekondari. Tatizo la fedha za shule kufika shuleni ni tatizo kubwa. Mimi kwenye shule yangu ilikuwa ni kufungua shule hivi, niko kwenye mlango wa mkurugenzi. Jamani, fedha za shule yangu ziko ngapi? Ni ngumu sana, pamoja kwamba kwenye makaratasi zinaweza zikaja, lakini kuzipata hivi halisi kwamba mliahidiwa labda milioni 16, acha hizi bilioni nyingi zimetoka. Hata tulikuwa hatujui kwa uhakika kwamba ni kiasi gani hasa sekta ya elimu inahitaji katika uendeshaji, inahitaji katika mishahara, inahitaji katika taaluma na mambo mengine.
Tutarudi kwako, tutakuja kuzungumzia tena hilo. Tuwapate na wawakilishi wetu wanapozungumza, tunarejea kwako, utakuja kuzungumzia pia katika sehemu hiyo. Tuungane na Shigongo, Eric Shigongo ambaye yuko hapa Dar es Salaam. Eric, karibu. Katika tathmini yako siku hizi 100 za awamu ya tano kuwepo madarakani zinaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Eric, karibu.
Uwajibikaji sehemu za kazi umeongezeka. Watanzania walikuwa na sifa moja tu ambayo ulikuwa ukisikia mataifa ya jirani yanaongea kama Kenya na Uganda, unaambiwa Tanzania ni wavivu, Tanzania sio wachapakazi. Unaambiwa usifanye kazi mambo kama Mtanzania. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu ananisikiliza. Kama ukikuta Mkenya anaanza kusifia Tanzania, huhitaji kuwa na mashaka na yanayoendelea kwenye nchi yetu. Leo hii inajisikia fahari kwamba Wakenya wanaweza wakatamani Magufuli akaongoze nchi yao. Hiyo ni dalili kwamba tunachokifanya ni kitu sahihi. Uzalendo wa taifa hili umeanza kuchipuka tena upya. Lazima tukubali kwamba uzalendo ulikuwa umekufa. Lazima tukubali ile roho ya uzalendo waliokuwa nao wazazi wetu wa mwanzo mwaka wa 61 ilikuwa imepungua na kushuka kabisa, lakini uzalendo umeanza kuchipuka tena upya. Watu wameanza kupenda taifa lao, mijini mpaka vijijini. Watu si wanapenda nchi yao, wako tayari kutumika nchi yao iende mbele, kwa sababu tu rais ameonyesha njia. Uongozi ni kuonyesha njia. Ninachokiomba mimi leo, tuanze program za kutayarisha watoto wetu kuwa viongozi wa taifa hili. Tuanze program mashuleni za kuwafundisha watoto kuwa wazalendo kwa taifa lao. Wakati nakuwa mimi tulikuwa tunaimba nyimbo zamani shuleni, nyimbo nzuri za kuleta uzalendo, tazama ramani utaona nchi nzuri yenye whatever, nyimbo nzuri tulikuwa tunaimba zamani za kufua uzalendo. Nakumbuka tulikuwa tunaimbishwa nyimbo kama Banda wa Malawi sikafanya nini. Unakuta unamchukia Banda hata hajawahi kukosea kitu, kwa sababu unaipenda taifa lako kweli kweli. Sasa mimi nasema ile taratibu ya kufua moyo wa uzalendo ianze kufundishwa tena mashuleni. Watoto wapandikizwe mbegu ya kupenda taifa lao. Marekani hata kama ni mbeba mizigo, ukiongea naye atakwambia I am an American, I am super power. Kwa sababu tu amefundishwa kujipenda kama Marekani, na sisi tuanze kujipenda kama Watanzania. Tusijisikie wanyonge mbele ya watu wa mataifa mengine. Tuko kwenye taifa ambalo limebarikiwa sana. Mimi nawaambieni kabisa ukweli ni kwamba kama ukianza kushuhudia watu kama Wakenya wanasifia nchi hii, na kuhakikishia tuko sahihi. Na wasio wa Tanzania waendelee na moyo huu wa kuchipua uadilifu, uaminifu na kujituma kila mahali mtu alipo. Ukiwa shambani jitume, ukiwa ofisini jitume, ukiwa popote pale fanya kazi, hata kama ni ndogo, lakini unajua kwamba hii kazi nayoifanya itasaidia kusogea taifa langu mbele.
Mkurugenzi wa Global Publishers Eric Shigongo amezungumza mengi katika swala zima la uwajibikaji, watu wajisifu na kazi wanazozifanya, lakini muda umetutupa mkono, tuna dakika kama 5 katika kuzungumzia hayo aliyozungumzia Shigongo, lakini tutazungumzia pia kwa haraka haraka falsafa hii ya rais hapa kazi tu, na huu msemo wa kutumbua majipu, lakini mawaziri wanaenda na kasi ambayo rais anahitaji na wananchi nao wanafata huo mlolongo, wakurugenzi katika halmashauri na kadhalika. Je, huo mlolongo kutoka kwa rais unashuka huko chini, watu wanafata, ili tuweze kutathmini kwamba uchumi wa Tanzania katika kipindi fulani tutakuwa tumepanda. Tuanze na profesa.
Labda hata hii swala la huu msemo wa kutumbua majipu, kwanza lazima tujiulize kwamba kwa nini kuwe na majipu eh? Hii swala majipu ni matokeo eh? Matokeo ya watu kukosa uadilifu. Haya ni matokeo. Sawa sawa tu na mtu ambaye kwa kweli umepata ugonjwa ambao umetokana na jambo fulani, na naweza nikasema tu ni kwamba maadili ndio kinga kinga dhidi ya rushwa na maovu mengine yote katika jamii. Sasa swala la kutumbua majipu, hata mwenyewe Mheshimiwa Magufuli alilisema katika ile speech yake pale Dodoma, na alilitambua kabisa kwamba hili lina maumivu, na akasema tumuombee na tumuunge mkono. Kwa hiyo ili tuweze kusonga mbele na kuendelea, lazima ifike mahali maamuzi magumu yafanyike. Lakini hata hawa mawaziri naona kazi nao wameshaanza kuwa na kazi. Tumeshaanza kushuhudia mawaziri, baadhi ya mawaziri unaona kwa kweli nao wanafanya kazi hiyo ya kutumbua majipu, kama tungetumia msemo wa kutumbua majipu. Lakini swala zima ni kwamba iwapo watu wakakubali hii dhana ya uadilifu, kama nilivyosema awali kwamba sasa hivi ni kwamba kuna ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma, kuna ahadi ya uadilifu kwa watumishi wa umma, kuna ahadi ya uadilifu hata kwa sekta binafsi. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba kila mmoja anatakiwa awe ni sehemu ya utekelezaji katika mambo yote yanayohusiana na mambo ya uadilifu, na kila mmoja akiwa mwadilifu, hata swala la majipu halitakuwepo.
Uadilifu na uwajibikaji ndio kinga ya kila kitu.
Sawa sawa ya.
Naam, Anna Mghwira.
Hapo mimi nafikiri kwamba uwajibikaji wa mawaziri kufuata kasi ya rais uendane na kasi ya bunge, kwa sababu kazi zao zinaenda na mlolongo ule. Hapa hii haijaonekana vizuri, yani tusiwapambe bila sababu, tuwape ukweli ili wasaidie kujirekebisha na kutengeneza mambo yaende sawa. Utu, uadilifu, uzalendo vionekane, lakini viende na kasi ya mahitaji ya maendeleo ya nchi ya sasa hivi, na itoke bungeni ionekane kwenye utendaji, kwenye ngazi za wizara, kwenye ngazi za mikoa, kwenye ngazi za wilaya na majimbo, lakini pia utendaji kazi wa pamoja wa rais na wasaidizi wake. Maanake hapa kama kazi haiendi pamoja, maanake hawajaoana, wanahitaji kuoana hawa, wanahitaji kuingiliana katika utendaji kwa namna ambayo unaona kabisa kwamba hii imetoka kwa rais ikaenda kwa waziri hata kama hatujatangaziwa, au hii imetoka kwa waziri ikapanda ikaleta rais akatamka ikamaliza. Lakini naomba niseme kitu kimoja kwamba ambacho tulikuwa hatujakiona kabisa miaka ya nyuma, nafasi ya katibu mkuu kiongozi kwa mara ya kwanza imeonekana, yani yupo anafanya kazi na yeye ndiye mkono wa serikali.
Ndio.
Ilikuwa hii kitu haipo kabisa. Kwa hiyo kama kuna fanikio moja kubwa lingine ni kwamba sasa tunaanza polepole na tusiende haraka sana, tunaanza polepole kuanza kuwaonyesha watu katika nafasi zao kama wanavyotakiwa na katiba, kwamba baraza la mawaziri likisha kaa likakubaliana mambo yake, anayeyaletea umma ni katibu mkuu kiongozi, na ameonekana sasa hivi akiifanya kazi yake tena kwa ufanisi sana, licha ya kwamba huko nyuma tulikuwa tunajua tu yupo, lakini hana shughuli na sisi. Sasa hivi hiyo nafasi inaanza kuonekana wazi. Sasa mawaziri
Ana muda umetutupa mkono.
wafuate hapo, wafuate hapo, wafuate hapo, yani na wao.